5 na Six Road wamepiga mipira 6, lakini mipira yote inayopigwa haina madhara sana. Ndio maana nasema hii mechi iko wazi mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia mipira ambayo anasema goalkeeper ni mipira ambayo tunasema goalkeeping guessing, yani anakwenda anacheza mpira. Hii ni mipira ambayo haina nguvu, haina target nzuri, lakini wapigaji mpira wanapiga tu kwa sababu anapiga golini, lakini hawako selective kwa kujua nani anapiga wapi kwa sababu gani. Fouls, Six Road wamefanya fouls nyingi kwa kweli, kama alivyosema mtangazaji wetu kule studio, wamefanya fouls 13 na Veyula wamefanya fouls 5. Na hizi zote 13 za Six Road ni ndani ya kiwanja, kati ya penalty box ya Veyula na penalty box ya kwao. Hizi 5 pia zimefanyika kwenye penalty box, kati ya penalty box ya timu zote mbili. Kwa hiyo ni fouls ambazo hazionyeshi timu kuwa aggressive kwenye penalty box. Timu kama inakwenda deep kwenye penalty box, mara nyingi fouls huwa zinatokea ndani, lakini hii tunaita three quarters range, robo tatu yani ya kiwanja, ni fouls ambazo zinaonekana kuna sportsmanship namna fulani, kuna fairness ya namna fulani. Lakini mpira kwa kawaida ni mchezo ambao ni physical football, ni physical game, yani tunasema one on one tussle, lazima mgusane, vinginevyo mnacheza mpira wa pete ama netball. Kona zilizopigwa, Veyula wamepiga kona 4 kama sikosei, kwa sababu attention yangu mwanzoni ilikuwa ni namna wanavyo operate viungo. Mpaka sasa hivi kwenye record zangu sijaona kama Six Road wamepiga kona. Kadi ni yellow moja moja kwa kila timu. Big up kwa mwamuzi, kwa sababu kuna mahali pengine kuna crash ambazo kama ingekuwa emotional huenda angetoa kadi nyekundu, lakini nafikiri kwa heshima na kwa kuelewa nini anachosimamia anajaribu kuwa fair, lakini mchezo kwa ujumla ni mzuri. Nikija kwenye KPIs, Mheshimiwa mgeni rasmi anajua tunaita key performance indicator. Mara nyingi mabenchi ya ufundi au walimu hivi wanaangalia sana. Nitaanza na Six Road. Mwanzoni kana wana kitu kwa panorama range. Panorama kwenye foot ni kiwango cha kutosha cha kusambaza mipira. Kwa hiyo Six Road wanaonekana ni wazuri sana kwenye kiwango cha utawanyaji wa mipira pale mwanzo. Walikuwa wako vizuri. Footwork yao ilikuwa pia ni nzuri. Footwork maana yake ya mguu kwa mguu, kwa maana toka point A kwenda point B. Kwa hiyo footwork yao ilikuwa ni nzuri, lakini ndani yake wakiwa wanaonyesha uwezo binafsi ambao unaongozwa na kitu tunaita agility na flexibility. Combination ya speed na unyumbufu unapata agility kwenye football. Nidhamu ya kugawa mipira, passing discipline kwa Six Road ilikuwa ni vizuri sana, na ndio maana anaonekana anacheza mpira huko kodi ni mpira ambao unaonekana kuwa na muunganiko, passing discipline. Speed kama usema mtangazaji wetu pale, ama kwa lugha ya kimpira tunaita tempo, kwa maana kuleta, kwa hiyo tempo iko vizuri kwa Veyula ya Six Road, lakini pole pole wanarudi chini na ni kazi yao. Sisemi haya ili walimu wayatumie timu zishinde, lakini nazungumza kwa faida tu labda ya mgeni rasmi na watazamaji wetu waliohudhuria leo. Kesho jitokeza hapa mwishoni, mechi kuwa ngumu, kuna kitu tunaita psychologically tunaita emotional stress. Kuna mchezaji mmoja amepewa kadi ni kwa sababu tu amekuwa emotional na anashindwa.